Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Maneno ya rais wa Rwanda Paul Kagame yamewagusa watu wengi, especially Kenyans wamekuwa wakicomment kwa sababu posti hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na imepostiwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali hapa 254. Maneno ya Paul Kagame ambayo ameweza kuyasema yamewashtusha watu wengi na kusema kuna mtu amemlenga. Watu wengi kwenye comment wamesema kuna mtu amemlenga. Je, ni mtu gani huyo ambao Paul Kagame amemlenga? Hayo ndo maneno ya kujiuliza, maswali mengi sana ambao watu wanabaki nayo kichwani. Nataka umsikilize hapa kwanza Paul Kagame, rais wa Rwanda, alichokizungumza, alafu mimi nitaendelea mbele ni kutafsiria kile alichokisema Paul Kagame, japo kwa ufupi tu, msikilize.
I know leaders when I see them. I also know idiots when I see them. You can imagine the combination of both of them, the disaster it is. If you are a leader and an idiot, it's a disaster, absolute disaster. It is even worse, even more dangerous, if the very people who hold the power in their hands decide that they will be manipulated and played around for some interest.
Hayo ndo maneno ambayo Paul Kagame ameyazungumza, akisema anapowaona watu anajua huyu ni kiongozi na huyu ni mjinga. Sasa anasema hebu imagine ukichanganya uongozi na ujinga, hiyo ni disaster, ni hatari. Tena anasema ni more dangerous kuongozwa na mtu kama huyo hapo ambaye ni mjinga alafu ni kiongozi. Kiufupi kile ambacho amekiongea hapo nimemuelewa vizuri. Ukiitafsiri kwa namna nyingine unaweza ukasema kwamba anachomaanisha uongozi, unajua unatumia power. Sasa ile power yako ambayo utaitumia kwenye madaraka iwe ni ya ujinga, inaongozwa na ujinga wako, itakuwa ni more dangerous, kwa sababu utapoteza watu, utaumiza watu, vitu kama hivyo. Hapo ndicho anachomaanisha, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi afu uwe mjinga, alafu pia huwezi kuwa kiongozi alafu unaongozwa na watu wengine, unakuwa manipulated, unakuwa mjinga zaidi na utaharibu nchi, ama utaharibu eneo lako. So wakati viongozi wanachagua viongozi, lazima wachague viongozi vizuri, lakini pia wakati raia wanachagua viongozi, lazima wachague viongozi ambao wataongoza nchi vizuri. Jina langu Jack Special kutokea Special 4U TV. Hilo ni jiwe gizani, sijui amemlenga nani, na kama limempata mtu tunampa pole.